Moni muraha mulemba tawe.
Muangalie Omboko Milemba 2027.
Arumiye silingi tsitse 2,000.
Ametuma shilingi zake 2,000.
Ne abowe pole khubafirwa ali alala ninenyu.
Amesema pole dada Dina, ako pamoja na nyinyi.
Makhandi abowe mbu
Na tena akasema hivi,
abana baliyo abakholile omwika kubwe form nebabira.
watoto wako ambao walifanya form 4 last year,
Abowe bana batsia mu university efwe fwana bana bendi babirire.
Ukiweka kwa juu inachemka, yaani inachemka ukiweka juu.
watoto wote wanaenda university hapa Esibuye, watoto walifanya kazi mzuri.
Simu.
Sasa abowe muapply noramanyile bwonyala khukhola tawe, ochie muofisi ya CDF onyole
Sasa amesema mkimbilie sana kwa apply, ukimbie kwa ofisi ya CDF
Hata ndio maana nilikuwa naacha kwanza.
maelezo kamili,
upate kuelezwa vizuri,
Yeah.
Inachemka mpaka inakataa.
alafu oapply,
uapply,
Unasikia skrini kama ina sweat.
ochie omwami akhwelese ebarua
uende kwa sababu akupee barua,
nokabusie ebindu ebyo muofisi mbobe nobe nosibwe.
alafu urudishe katika ofisi ya.
Makhulwe yako yambe silingi 2,000
Kwa hiyo amempa shilingi 2,000
Asante kwa 2,000 kutoka kwa mheshimiwa wetu
nase ngobanga nende
na yeye anasindikiza na
Omboko Milemba.
2,000.
100.
Amesindikiza
shilingi 100. Mungu akubariki sana mama.
Mwakomba mwama benenyu.
Asante.
mwingine wowote.
Olumirwe na mpesa kokulera ngoni. Abulao. Abulao. Sande. Ndalokola PH bandere. Bala bali bapapa bali bala. Bamama nibo benya beje. PH babulao. PH baliote. Sande. Kurakana musurwani ubulenda kwe malwimbo. Kwa hivyo nafasi hii sande. Nimefunga hiyo kipindi. Nataka nipate kwaya ilete vitabu, sababu nimebaki na wanenaji wachache. Hao watafunga tu tukienda msafara ya kusindikiza mwenda zake, sivyo? Yeah. Kwaya walete maandiko. Kwaya
Sawa.
wasomaji mkae tayari. Kwaya inaleta vitabu ama maandiko.
Bwana ndiye mchungaji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniaisha nafsi yangu na kuniongoza katika majani za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waniandaa meza mbele ya watesi wangu, na kikombe changu kinafurika, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zanifuata siku zote. Bwana abariki maandiko.
Lakini labda mtu atasema, wafufuaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandao hauwiki usipokufa, nayo uipandao hupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama upendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hewani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna mili ya mbinguni na mili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota, na kadhalika na kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza ni Adamu, akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye huisha. Lakini huitangulia ule wa roho, bali ule wa asili, baada huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi na udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama ilivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, na kadhalika tuichukue sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, niseme ni asante Yesu Kristo, umetutenda mema na umetubariki. Hili ni andiko takatifu ambayo imepita kwa ajili mpenda ambaye amelala, Biesrana msukume wanadamu ambaye inaweza fuata wajumbe ambao wamesoma. Yesu upate kuondoa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen.
Pate kwaya, tuendelee na kwaya. Yeah. Kwaya inatayarisha upanzi wa siku ya leo. Kwaya inamtayarisha mpanzi wetu wa siku ya leo. Inapoendelea hivyo, Mungu asushe vitu. Mungu asushe vitu. Mimi sina uwezo. Mimi sina ufunguo.
Hiyo ilikuwa inaleta mchumbe wa siku ya leo. Karibu sana.
Asante. Wenyeji wa mji wa Bunyore wanaita Isindu, inaitwa aje hapo?
Esibuye.
Imang'ali. Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Jamii iliyofiwa pamoja na kanisa la huku, majirani wote na marafiki, na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa ajili ya kutukaribisha katika mji huu, na pia nasema pole kwa mji ama boma ambayo iliyopoteza, kwa sababu wakati unapopoteza mpendwa huwa ni machungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa pia huwa ni machungu kwa sababu wamepoteza mshirika, sivyo? Yesu yizomenywe, kwa sababu hakuna machungu yaliyo zaidi kuliko machungu ya kumpoteza mpendwa katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yizomenywe, kwa sababu kuna vitu vingine huwa vinataka tafsiri ya ulimwengu wa roho ili kwamba uweze kutambua. So kwa hivyo nasema pole sana katika jamii. Wacha Mungu awe mfariji mwema na Mungu akaweze kumfunga mkanda na akaweze kuwatia nguvu. Naomba Evangelist Mbaga Opako, omba kwa ajili ya neno.
Obaka.
Obaga.
Lakini Obaka.
Asante sana.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, inuliwe pewe sifa kwa imani. Wewe ni Jehova, umeandaa ibada mahali hapa mfalme, ni sababu ya Injili. Aliyesimama mfalme ndani ya utukufu, mfalme mwinua mtakase, wewe ni Jehova, ambao wako tayari kwa ajili ya neno hili mfalme, utabariki kila mmoja, maana wewe ni Bwana. Kila ngome za giza, roho za utafiti, kwa jina la Yesu, Yesu ondoa. Tetea mnenaji, muinue katika imani, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Asante sana. Nashukuru sana kwa sababu ya mzee aliyeomba, kwa sababu wanasema lazima tuwe kiunganishi cha nafsi pamoja na roho ili kwamba tuweze kufikia mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa bado kijana barobaro, na nikaenda kwa showroom na nikaenda nikanunua gari. Gari niliponunua, nilinunua gari la kisasa, na kama vile mnavyoelewa magari za kisasa sio zile ambazo ziko na kifunguo, si ndio kweli? Wale wenye wako na magari ama wamewahi magari wanatambua zile magari hazina nini? Vifunguo, zinatumia nini? Remote. Kumbe mwamanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ina maana ya kwamba ukiwa mbali unaweza access lile gari na likiwa wapi? Mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaenda nikanunua gari, na nilipokuja nikakaa nalo kwa boma, nikakaa nalo kwa muda mrefu sana, na ikawa ya kwamba safari imewadia kuondoka niende katika mji wa magharibi, maana nilikuwa Nairobi, na safari ikang'oa nanga. Nikaambia mama niombee kwa safari. Mama akaniombea kwa safari, akaniuliza kila kitu iko sawa, nikamwambia kila kitu iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaondoka nikaanza safari, nikafika Naivasha, akaniambia enda Delamere, enda ukunywe pale, ukunywe maziwa lala. Nikakunywa maziwa, nikaacha gari likiguruma, nikarudi, akaniambia liko sawa, nikawamwambia liko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yezominywe. Nikaondoka nikafika Nakuru. Kama vile mnavyoelewa, unafika Nakuru lazima ufanye nini? Lazima ukunywe chai, si ndio? Birwazi mjenda huko lazima ukunywe nini? Chai, na pia tena ukunywe kasoda. Bwana Yesu asifiwe. Na baada tu Nakuru, na nikapaki gari langu mzuri sana kwa parking mzuri. Unajua gari ilikuwa inatembea, unaweza peleka mahali penye unataka, si ndio? Hadi tena unaweza weka redio ikaimba kwa sauti kubwa zaidi.
Tena unaweza songesha vioo chini na ukaweka juu. Bwana Yesu asifiwe. Na je, likiwa limezima? Ha? Niko liwole haleluya. Gari likiwa limezima unaweza songesha? Hauwezi. Sema amen. Gari likiwa limezima unaweza weka vioo chini na juu? Hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na gari lile lilikuwa ni gari la remote, na remote nilijua iko wapi? Kwa mfuko. Kamanda paka mtu kabla iwene, nikaingisha kwa parking. Na nilipoingisha kwa parking nikatambua kwamba niko na remote. Nikaingia ndani ya hoteli. Wapendwa, niliingia ndani ya hoteli. Kamanda ngwe chao. Handameta zikangumu. Handameta mandazi. Tena nikasema niongeze sambusa. Handania chips. Narula mudikure. Nikaenda kwa gari langu. Nikawa nilimelizima. Nilipofika ndani, kumbe sikuwa na remote. Remote imebaki Nairobi. Handitu ya kuvirenja pia. Kumeenda namna gani? Kwa mifuko hakuna kifunguo. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka mama aliniuliza swali ya kwamba uko sawa. Indenda mbora ndivyo ndishi na sawa. Lakini nilipofika Nakuru kumbe sina nini? Remote. Bwana Yesu asifiwe. Ruwachi mirembe. Yesu, na kumbe ndivyo na remote. Mtu akakuchenda ta. Eh? Mtu akakumba radio ta. Hello? Gari ya Yesu imba nini? Radio. Bwana Yesu asifiwe. Gari haliwezi guruma, sema amen. Gari halinitambui, sema amen. Kumbe gari lilikuwa limezima, halikutambui hata mwenyewe. Kumbe gari lilikuwa limezima, hata lijua mwenyewe. Soma
Andiko la Bwana linasema, akawaambia tena, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi.
Maandiko haya Yohana ndiyo aliyeandika, na aliandika habari ya Yesu. Yesu akiwa ametambua kwamba muda wake umewadia, anahitaji aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitambua kwamba wakati itafika siku moja nitahubiri Injili, Injili itaingia ndani ya umati, Injili itaingia ndani ya wamama, itaingia ndani ya wazee, lakini siku itafika nitakuja kuondoka. Inyinga ya maya duha, Yesu aliambia watu ya kwamba mimi ninaondoka. Vile nilivyoambia mama ninaondoka. Mama akaniuliza uko sawa? Mimi nikamwambia niko sawa. Sema amen. Yesu yabaya ababolera intendulanga, ninaondoka na ninataka niende. Wengi walijiuliza maswali, wakijiuliza atitaena anaenda wapi? Sema amen. Mama alijua ninaenda wapi? Alijua ninaenda magharibi, si ndio? Basheri. Mzee akitoka kwa boma lazima ujue anaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipowaambia kwamba ninaondoka, hakuwaambia anaenda wapi, maana alijua kwamba wale wote ambao ni Wakristo wanajua mahali ninapoenda, lakini shemaya bora nitae na tawe. Amen. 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 Kama vile wachungaji mnavyoelewa, mnapolinda assembly, ikifika wakati unataka kuondoka, umepatiwa barua ya kuondoka, rubora assembly ruraga utitanga wanakinga shina zi wala watabeba nini? Watagoma, si ndio? Wengine watabeba mawe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watabeba viti, kwa sababu yule ambaye tulimtambua anafanya nini? Anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna baadhi ya makasisi
Anapopatiwa barua ya transfer, lazima region ianze kuomboleza, lazima ibebe viti, lazima iandike no mitume wa Injili, no Mukuru region. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ya kwamba kama hakuna Luvai hakuna imani. Sema amen. Anakinga misako. Lakini nataka niwaambie Injili ya leo, neno la Baba linasema Yesu alipoangalia wale mitume hakuwaambia anaenda wapi, lakini maya yababolera intendulintitanga yababolera ya kwamba mimi ninaondoka, mimi ninaenda. Yababora ntitanga siyababora ataweza nitawe. Hakuambia anaenda Bunyore, aliwaambia kwamba ninaondoka. Sema amen.
Kalukhira wena.
Wibanje chirutsire no ta. Sichirutsire no ta. Ha? Wamama, mzee akitoka kwa boma lazima ujue anaenda wapi. Sikandio ni? Eh? Mko kweli? Halo? Halo? Mzee akitoka lazima ujue anaenda wapi. Shikalini ono. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto msichana akitoka saa 12 lazima ujue anaenda wapi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kuondoka kwingine ambapo hawezi kuwalaki, ambapo hawezi kuelezea. Maana neno la Baba linasema alipokuwa amekaa nao katika milima ya Mizeituni, aliwaambia ninaondoka. Akajua kwamba ndani ya mioyo walikuwa wanatambua. Wengi walijiuliza maswali ya kwamba anaenda wapi. Hatutaena. Sema amen. Wengi waliuliza anaenda wapi.
Mimi niendako nyinyi hamwezi kuja.
Lakini alipotambua kwamba wanajitaabisha, aliwaambia hata mkitafakari hamutajua mimi mahali nakoenda. Sema amen. Sema amen. Rosi yule ambaye alienda Rulanga hakuelezea anaenda wapi. Wazazi walijiuliza maswali. Kuna vitu vingine vinavyotendeka havihitaji daktari. Kuna vitu vingine vinavyotendeka havihitaji majirani. Kuna vitu vingine vinapotendeka havihitaji marafiki, vinahitaji Yesu ili atambue, awape mwelekeo. Inahitaji Yesu. Yesu alipoondoka alijua kwamba ni Mungu peke yake ndiye anayetambua, lakini ninyi hamutajua. Sema amen. Mbona manyatawe. Yesu aliwaambia hamutajua kule ninako enda. Amen. Hello. Yes. Mko kweli? Mko kweli? Yes. Unajua kama nyuma ya kwamba mzee akitoka anarudingi saa 6 ya usiku, siku moja utaondoka useme kwamba yenye anaonda huo, si ndio? Sikalili ono. Nataka nifuate nijue kwamba anaenda wapi. Lakini kuna safari nyingine ambayo hauwezi ulizwa. Kuna mwendo mwingine hauwezi ulizwa. Maanake mtu akitoka ameenda na hautamuona. Maana Yesu aliwaambia chimumanye wanzitata. Amen. Chimumanye wanzitanga. Wikhadasi. Sinjila. Oh.
Basi Wayahudi wakasema, je, nitalijua kwa kuwa asema mimi naondoka, nyinyi hamwezi kuja? Akawaambia, nyinyi ni wa chini na mimi ni wa juu.
Yesu alipojua ya kwamba wameanza kujiuliza maswali, maandiko inasema ya kwamba akawaambia kwamba mimi ninakoelekea ninyi hamwezi jua. Maana Wayahudi walianza kupambana katika mioyo zao wakijiuliza maswali, mundu yazitaena basa zitaena mama sembuli yazitaena chifu azitaena. Nataka niwaambie kuna safari zingine zinataka roho, hazihitaji mwili na damu. Kuna safari zingine zinahitaji roho, hazihitaji ndugu na dada. Kuna safari zingine zinahitaji roho, hazihitaji madaktari, hazihitaji marafiki, hazihitaji mtu yoyote, zinahitaji roho. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu yamwenye alipokuwa akihubiri alijua kwamba amevutia watu wengi zaidi. Alijua.
Kwamba ameponya watu wengi zaidi, alijua kwamba amegusa wengi mioyo, akajua wamemfuata watu waliosikiza Injili, maana alitenda mema. Rosi yali nali mushibala yeyambika banyikhe. Rosi yali nali mushibala alikuwa anaenda kwa mtoni akachota maji, alipendeza mume wake, alipendeza wazazi, alipendeza bandugu. Lakini kwa sasa Rosi alipokuwa akimeanza kutatizika katika moyo, safari yake ilipokuwa inaanza kukaribia, wengi walijiuliza maswali, khumwira mu Kenyatta,
Ndio. Mm.
nokhumwira Mama Lucy,
Oh. Yeah.
nokhumwira Mbagathi, nokhwira na tutapeleka wapi? Lakini neno la Baba linasema ya kwamba safari yake ilikuwa imewadia, maana ni Mungu aliyejua mahali alikokuwa akienda. Akawaambia, mimi naondoka, yababora nditanga shomumanye wane tawe inze nditanga, mimi ninaondoka, mimi ninaondoka, na safari yangu ni Mungu anayejua, ni Mungu anayejua. Wachungaji sema amen. Maana ni Mungu anayejua.
Yesu.
Amen.
Asante Bwana.
Amen.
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 Yule anayetambua mahali ambapo msichana ameelekea ni mtu aliye na roho, lakini mtu asiyekuwa na roho hawezi jua mahali penye alipo.
Mm.
Maandiko inasema ya kwamba hata mahali penye amekaa, yule ambaye atakayefika mahali pale ni yule ambaye atakayekufa kwa dhambi zake, yule atakayekufa katika mambo yake, ndipo aweze kumfikia ili kwamba ajue mahali penye alipo. Lakini wewe kwa sababu ni wa chini, shumanye alitawe, maana yeye ni wa juu zaidi. Yeye si wa dunia, yeye ni wa juu, yeye ni wa juu, yeye ni wa juu, yeye ni wa juu, yeye ni wa juu. Sema.
Mtakatifu Baba wetu.
Akawaambia, nyinyi ni wa chini na mimi ni wa juu.
Asante Yesu.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi sio wa ulimwengu huu.
Walipokuwa wakijiuliza maswali, Yesu alitazama mioyo zao, akajua kwamba hao watu wanadhania nitakuwa pamoja nao, hao watu wanafikiria kwamba nitaishi pamoja nao, hao watu wanafikiria kwamba nitakaa pamoja nao.
Mm.
Lakini Yesu alitofautisha, akawaambia kwamba kwa sababu ninyi mnaye mwili wa dunia, ninyi ni watu wa chini, lakini nimeumiliki mwili ya juu. Mimi ni wa juu na nyinyi ni wa chini. Mimi nimeondoka, mimi nimeenda, mimi nimeondoka, niwe shibala tawe, mimi nimeondoka. Rosi ameondoka, sio wa dunia tena. Rosi ameondoka, sio tena. Hata kitu saizi bashere muliro, hata kitu saizi wale wanaotoa machozi watafuta machozi na watakia, maana ule mwili sasa sio mwili wa hapa tena, maana ile roho sasa sio ya hapa tena, bali ni ya juu. Aliwatofautisha, akawaambia kwamba sitakaa na nyinyi, sitatembea na nyinyi, sitakula na nyinyi, maana nimetofautisha. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Maana yeye ni wa juu, yeye ni wa juu, sio wa tena.
Asante Bwana. Wewe holanga amalako gake jendanga halala na Yesu
Wakati unapotembea na rafiki yako, mshikana mikono, unatembea mkiwa umeshikana mikono, lakini Yesu aliwatofautisha akasema, mlishikana mikono mkiwa duniani, mlishikana mikono mkiwa pamoja, lakini sasa amenyakuliwa, hayupo pamoja nanyi tena.
olumbili
Alipokuwa pamoja nao, aliwaambia siku moja mimi nitaondoka.